Watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili majumbani wametakiwa kuripoti unyanyasaji wanaofanyiwa katika mamlaka husika, ikiwemo kwa viongozi wa mitaa na polisi, ili waweze kupatiwa msaada na hatimaye kutimiza ndoto zao. Wito huo umetolewa wilayani Magu na watoto waliopitia unyanyasaji, lakini sasa wapo salama kwenye vituo hivyo.
Watoto mlioko nje ya vituo mnaopokea harassment kama sisi tulivyopata, msiogope kwenda vituo salama kuripoti.
Na washauri wasikate tamaa, wajaribu kuangalia vituo kama hapa, wajaribu kutafuta vituo kama hapa, labda kama sisi tunavyoishi, tunaishi kwa furaha, tunapendana, tunaishi kama familia moja.
Kwa upande wake, msimamizi wa kituo cha watoto cha Mainspring Bwana Jonas Mwenda pamoja na afisa ustawi wa jamii wilaya ya Magu Koreta Sanga wakasisitiza jamii kutoa taarifa ya upatikanaji wa watoto wanaonyanyaswa ili wasaidiwe.
Changamoto kubwa ni pale tunapopata wadau pengine wakasaidia sehemu mbalimbali. Hawa watoto wanapokuwepo hapa wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji matibabu, wanahitaji shule, wanahitaji vifaa na vitu vingine vingi sana.
Kiujumla, watoto na wazazi na jamii wasihofu kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili vya watoto. Hata wakiona ni shida kutoa taarifa kwa afisa ustawi, vituo vya polisi. Wakiona ni shida kutoa vituo vya polisi, basi wapige namba 116, tutafikishiwa taarifa na tutaenda kutoa huduma kwa wakati.
Kupata chakula kwa pamoja, kuja mimi hapa kwangu mimi ni faraja na kuwatia moyo watoto wangu hawa wasijione ni wanyonge, waishi vizuri kama wako nyumbani. Sisi ndio wazazi wao wa kwanza wakubwa, sisi ndio tunaoangalia afya zao, namna ambavyo wanasoma. Tunataka mafanikio yao yawe makubwa.